Watu wanne wamefariki dunia, mmoja akijeruhiwa walipoangukiwa na kifusi wakati wakichimba mchanga machimbo ya mlima wa CCM kata ya Murieti Arusha. Tukio hilo limetokea leo asubuhi wakati watu walipokuwa wanapakia mchanga kwenye lori, ndipo sehemu ya mlima ilipokatika na kuangukia watu hao. Ben Mwangonda anatufahamisha zaidi.
Acha simanzi kubwa miongoni mwa wachimbaji wa mchanga waliokuwepo wakati ambapo kifusi hicho kiliwaangukia watu hao. Mganga mkuu wa jiji la Arusha Simon Chacha amethibitisha vifo hivyo na tayari miili hiyo imehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru na majeruhi wanapatiwa matibabu.
Hili tukio limetokea hapa, ilikuwa kwenye majira ya saa 5. Kuna watu wanne na sadiki walikuwa wanapakia kifusi kwenye gari, wamefikiwa na kifusi, na mpaka sasa hivi tumeshatoa miili yao yote, na bahati mbaya ni kwamba wote wamefariki. Dereva wa hili gari alikuwa pembeni, kwa maana sasa hivi alipata tu majeraha kidogo, amepelekwa hospitali ya Mount Meru na anapatiwa matibabu pale, anapata michubuko tu kidogo, hakuumia sana. Na hata hivyo nimeweza kuongea naye kwa njia ya simu, ameniambia kwamba watu waliokuwa wanapakia ni wanne na wao pembeni walikuwa wamesimama watatu, lakini aliyepata majeraha ni yeye.
Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuchukua hatua juu ya machimbo hayo kwa kuwa matukio ya vifo si mara ya kwanza kutokea katika eneo hilo.
Tukasikia kelele ndo tukakimbilia kuja kuokoa na kukuta watu wamefukiwa, miili miguu iko chini, wengine wamechimbiwa, tukaanza kuokoa baadhi ya wale tuliweza tukaokoa. Ndio mpaka saa hizi jeshi la polisi limekuja na tunashirikiana nao.
Hilo shimo lingefungiwa kwa sababu watoto wanapoteza maisha, watu wazima wanapoteza maisha, tunabaki kila siku na vilio. Mwaka jana tumezika, mwaka huu tena.
Wastopishe mlima kama huu usije kutumalizia watu. Mara ya kwanza upande wa chini mmoja tulimzika juzi, mwaka juzi. Kwa sasa hivi tushatoa watu kama hawa. Mwenyekiti, diwani wafuatilie swala kama hili ili wananchi wao wasije kuumia tena.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mutiet Emmanuel Mbise ameahidi kulifanyia kazi swala hili la kuanguka kwa kifusi kwenye machimbo hayo.
Ni kweli inauma, lakini sasa tufanyaje sisi? Ni kupambana kuhakikisha kwamba tumeokoa, alafu baadaye tuje tukae tuweke utaratibu mlima huu kwamba itakuwaje katika uchimbaji, kwa sababu kwa kweli tukiendelea hivi tutamaliza nguvu kazi.
Kumbukumbu zinaonyesha machimbo hayo yalishawahi kufungiwa na serikali kutokana na kusababisha maafa, lakini yalifunguliwa na kuendelea na shughuli zake.
Mkoani Iringa watu watatu wamehofiwa kufa baada ya kufukiwa na kifusi katika mgodi wa Nyakavangala uliopo kijiji cha Nyangolo tarafa ya Isimani. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akiomba watu watoe msaada zaidi.
Majina ya hao watu watatu ambao hawapatikani, wa kwanza ni Constantine Pasta, yeye anatoka Musoma. Wa pili ni Imachua Madege, yeye ni mwenyeji wa Dodoma. Lakini watatu ni Sumatra Saidi, yeye ni mwenyeji wa Igunga. Bado juhudi zinaendelea, na hivi naongea na nyie, baada ya hapa naelekea Nyakavangara kuendelea na mchakato mzima wa kuhakikisha tunafukua. Inasemekana shimo lile lilikuwa mita 200 na zaidi. Kwa kama wako chini kule wako, hatujui kama wako hai au wamekufa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kuwavuta roho zao zisipate madhara ili watoke salama. Na mimi nina imani kwa sababu wako watu walikaa siku 42 wakatoka. Kwa tuombe na hawa wenzetu waweze kutoka salama. Zoezi linaendelea, jeshi la polisi liko kule na jeshi la zimamoto liko kule linafanya kazi. Na mimi baada ya shughuli ya hapa naelekea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunawatoa watu wetu salama na Mungu azidi kuwabariki. Lakini kwa kipindi hiki nimesimamisha shughuli zote za madini katika eneo husika mpaka ambapo tutakapokubaliana vinginevyo.